Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, kuna taarifa nyingine ambayo ni pigo kubwa pia kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Bado wimbi la wabunge madiwani linazidi kusumbua CHADEMA na ndani ya upinzani kwa ujumla. Safari hii ninayo taarifa mpya ambayo imetoka leo Jumapili inayosema kwamba mbunge wa Simanjiro kupitia CHADEMA naye amejiuzulu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Mbunge huyu wa Simanjiro anaitwa James Millya amejiuzulu nafasi ya ubunge na wanachama wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania na kutangaza kurejea CCM. Millya ambaye alimshinda Christopher Ole Sendeka wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ametangaza uamuzi huo leo Jumapili Oktoba 7, 2018 katika barua yake aliyoiandika kwenda kwa Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Naomba nikusomee barua yake. Barua hii inaenda kwa kwanza imeandikwa Oktoba 7, 2018, alafu inaenda kwa Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano, sanduku la posta hiyo hiyo Dodoma. Mheshimiwa Spika, yahusu kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kujiuzulu ubunge wa jimbo la Simanjiro. Na kusomea barua yenyewe sasa. Mheshimiwa Spika, naleta kwako kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wananchi wa Simanjiro salamu nyingi na kukutakia majukumu mema ya ujenzi wa taifa. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa tatu sasa ninahudumu kama mbunge wa jimbo la Simanjiro ambalo nimehudumu kwa kujitoa na kwa unyenyekevu mkubwa nikiwatumikia wananchi wa jimbo la Simanjiro. Kimsingi kazi yangu ya kibunge inapasa kujumuisha misingi ya itikadi na siasa ya maendeleo. Uzoefu wangu kama kiongozi wa kisiasa umenifunza uzoefu mwingine kabisa. Napenda ifahamike kwamba nimekuwa mwanachama wa CHADEMA kwa miaka 6 sasa baada ya kukihama Chama cha Mapinduzi CCM. Kuhama kwangu kulitokana na kiu ya kutafuta haki wakati huo na jukwaa ambalo ningaliweza kupaza sauti kwa misingi ya nguvu ya hoja na kupambana na rushwa na ufisadi. Naandika barua hii nikiwa na uhalisia mwingine kabisa, na kila mtu anakuwa shuhuda kwamba nimekuwa si mtu wa siasa za jukwani kwa miaka hii mitatu. Ni dhahiri kwamba nimepoteza imani na kukosa amani. Mahala nilipo sipaoni tena kama jukwaa la kunituma na kunihamasisha kuwaletea maendeleo wana Simanjiro. Mheshimiwa Spika, chama cha siasa kinapaswa kuwa taasisi yenye mwelekeo wa kiitikadi na inayowatuma wawakilishi wake, nikiwamo mimi mbunge, kuwahamasisha wananchi na kwa kushirikiana na serikali kutafuta na kuleta maendeleo, na haipasi kuwa vinginevyo. Ukweli ambao nimeuishi umekuwa mchungu na kinyume na matarajio yangu. Najua siasa za siku hizi na ambazo msingi wake sio siasa safi unatufanya unapokuwa mbunge wa upinzani basi kila jambo ni kupinga, na pale ambapo kuna kazi nzuri imefanyika ni dhahiri ni dhambi kuunga mkono na kutoa hamasa ya kuongeza juhudi. Siasa hizi hazina afya kwa taifa letu na hazina afya kwa wananchi wa Simanjiro. Licha ya changamoto za hapa na pale, ni ukweli usiopingika kwamba serikali ya CCM imefanya kazi kubwa sana chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akapiga saini hapo kwenye kurasa ya kwanza ya barua hii. Sasa kwenye peji ya pili anasema pia, ambacho kinasikitisha ni kwamba baada ya kusimama pamoja katika mafanikio ya Rais Magufuli na kumsaidia kwa kumkosoa na kumpa mbadala wa hoja na mipango, matokeo yake vyama vya upinzani vimekuwa vina kazi moja ya kubeza na kuponda chochote kinachofanyika, na bahati mbaya sana hata pale yanakofanyika yanapokuwa yanagusa na kubadilisha maisha ya Watanzania, hili lina tufanya tusielewane na umma wa Watanzania. Hizi sizo siasa ambazo nilitarajia upinzani uzifanye katika taifa letu ambalo tuna kazi ya kulikomboa kiuchumi. Kwa msingi huu, leo siku ya Jumapili tarehe 7 Oktoba 2018 natangaza kujivua wanachama wa CHADEMA, na hii ikiwa ni kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA ibara ya 5(4) ya kwanza.
Chama ambacho kwa tiketi yake nilikuwa mbunge wa jimbo la Simanjiro. Kwa kujivua wanachama natangaza pia kujiuzulu nafasi ya ubunge wa jimbo la Simanjiro. Katika kipindi hiki nikiwa mtu huru, nimejipanga kufanya kazi na wadau mbalimbali ikiwamo wabunge wa maeneo ya wafugaji na viongozi wa serikali ili kutoka na mapendekezo ya kutoa utatuzi wa kudumu wa changamoto za wavuvi, wakulima na wafugaji na namna tunaratibu matumizi bora ya ardhi na maeneo yao ili kuleta tija na faida kwao. Aidha, nitatumia wakati huu kama mwananchi kiongozi kuendelea kukusanya maoni na mapendekezo ya kuboresha sekta ya madini na hasa Tanzanite ambapo kazi kubwa imeanza kufanyika. Kwa barua hii pia natangaza kuomba kurejea nyumbani Chama cha Mapinduzi CCM ambako ndiko nilikolelewa ili nikawe sehemu ya wapiganao vita ya kifikra, vita dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, hujumu uchumi na mapambano yanayolinda misingi ya utu na yenye kuleta kulenga kulikomboa taifa letu kiuchumi. Wako katika ujenzi wa taifa. Huyu hapo James Ole Millya amepiga saini yake hapo. Sasa kuondoka kwa James Millya, ndugu yangu, kunafanya idadi ya wabunge ambao wa upinzani waliotumikia CCM kufikia 7. Utakumbuka kwamba wa kwanza kabisa alikuwa ni Maulid Mtulia akitokea Kinondoni, huyu alikuwa ni anatoka chama cha CUF. Yuko Dr. Godwin Mollel anatoka jimbo la Siha pale Kilimanjaro, ni wa CHADEMA. Julius Kalanga Monduli ni wa CHADEMA naye. Alafu Mwita Waitara naye ni wa Ukonga, anawakilisha Ukonga pale. Alafu Zuberi Kuchauka Liwale wakafu huyu naye alijiuzulu. Alafu Marwa Chacha wa Serengeti na Lazaro Nyalandu wa Singida Kaskazini, yeye alikuwa ni mbunge pekee ambaye alitoka CCM kwenda CHADEMA. Kwa hivyo kimsingi wabunge wa upinzani ambao wametumikia CCM, kuondoka kwa James Millya kumefikisha sasa idadi ya wabunge 7 wa upinzani waliotumikia CCM dhidi ya mbunge mmoja Lazaro Nyalandu wa CCM alienda chama cha CHADEMA. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi za viongozi hawa wa CHADEMA na vyama vingine vya siasa kuendelea kujiuzulu? Ndugu zangu, hebu niachie hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika kisha una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.